Ni vizuri huwa tunapoanza mwaka huwa tunasema sana habari ya mwaka mpya na mambo mapya. Kama nilivyosema screen yetu haionyeshi vizuri sababu ya mwanga, lakini naamini jioni kutakuwa na mwanga utakuwa umetulia zaidi na tunaweza tukaangalia vizuri na tutaweza kufundisha vizuri, lakini angalau najua watu mnaweza mkaona nilichokiweka hapo. Kule nyuma unaweza ukaona hii ni nini nimeweka hapa? Ni nini? Hii ni picha ya nini? Ndoo yenye matobo, si ndio? Yaani kama umekuja kuhubiriwa mahubiri serious sana ni rahisi tu. Mimi nafundisha mambo rahisi tu. Ni ndoo yenye matobo, si ndio? Sasa hii ndoo yenye matobo, huku juu kuna bomba la maji. Hii ndoo inaweza ikajaa maji?
Hapana.
Hii ndoo inaweza ikajaa maji?
Hapana.
Haiwezi kujaa maji. Kwa nini? Kwa sababu ina matobo, si ndio? Yaani kila utakapokuwa unajaza maji yatakuwa yanatoka. Tunatamani tuwe na mwaka mpya. Tunatamani Mungu atutendee mambo mengi mema. Lakini wengi maisha yetu yalivyo ni sawa na hii ndoo. Mungu anataka kabla ya kukupa zaidi ufiksi matobo. 2026 ufiksi baadhi ya mambo. Utasema mwaka huu ni mpya, utasema na mambo ni mapya, utasema huu mwaka ni wangu, lakini kama tusipotafakari njia zetu, tumetoka wapi na Mungu, ni nini kinachonizuia kupiga hatua? Utaishia kuwa utaomba, yani utaomba Baba niongezee maji, anaongeza yanatoka. Baba niongezee, yanatoka. Baba niongezee. Lazima tufike mahali tuanze kutafakari njia zetu. Bwana wa majeshi asema zitafakarini nini? Njia zenu. 2026 itakuwa kama 2025 usipoziba matundu. Kwa hiyo kazi ambayo natamani pamoja na kumwomba Mungu mibaraka mikubwa, na tuangalie ni nini kinachonitafuna. Nampenda mwana mpotevu. Najua mwana mpotevu hakuhubiriwa. Alifika tu mahali akakaa chini akarizo. Akakaa chini akafikiria. Tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa distractions nyingi. Watu hawakai wakafikiri. Alikaa tu chini akawaza mwenyewe bila kuombewa, bila kuhubiriwa, alikaa tu chini akajiuliza, hapa nilipo hapa, napaswa kuwa hapa. Lazima tufike mahali watoto wa Mungu. Ndio maana hata nimewambia mchana tuje tukae na andika mipango yako, tuje tukae tukubaliane na Baba. Huwezi ukataka tu zaidi na zaidi na zaidi bila kufiksi matundu. Nachotamani kwa neema ya Mungu leo tuangalie baadhi ya matundu na tuweze kuyaziba. Na tulianza kuangalia baadhi ya matundu, kasema kwamba watoto wa Mungu wengi si watumiaji wazuri wa muda, si mawakili wazuri wa muda. Moja ya sababu inasababisha maisha yako yawe yalivyo ni kwa sababu ya tundu mojawapo la muda unavyoutumia. Unakuwa wakili wa aina gani wa muda? Na tukaangalia mambo mbalimbali yanayohusiana na muda. Sasa nimesema nitapita tu kwenye vitu vichache sana, labda kwa wale ambao hawakuwepo, maana theluthi mbili ya watu hawakuwepo. Alafu mchana tutakwenda kwenye kanuni specific, kanuni 15 za kuwa mawakili wazuri wa muda. Kwa nini tunapaswa kutunza muda? Hii takwimu nimeitoa kwenye shirika la afya duniani inaitwa WHO, World Health Organization. Kila sekunde mbili duniani vifo vinavyorekodiwa watu wawili huwa wanakufa. Kila sekunde. Kila sekunde duniani watu wawili wanakufa. Alafu kila dakika duniani, dakika moja ikiisha, vifo vinavyotokea duniani ni vifo 110. Kila saa moja duniani wanakufa watu 6,611. Hivi ni vifo ambavyo viko recorded. Sasa kuna vifo vinavyotokea huku kwetu Kalenga, wapi, wengine havirekodiwi hata mtu hajaenda hospitali. Hivi ni vinavyorekodiwa hospitali. Ndio unaweza ukaona Mungu amekutendea nini kuishi mwaka mmoja. Kila saa moja likipita duniani vifo official ni 6,600. Kila siku moja inayoenda kwa Mungu wanakufa watu duniani 158,686. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako mshukuru Mungu. Kila siku wanakufa watu 158,000. Unaishi siku 365, unaingia mwaka mwingine. Kila mwaka wanakufa watu milioni 57. Kila mwaka wanakufa Watu milioni 57 na laki 9 kwa mwaka. Hivi vifo vinavyorekodiwa na Shirika la Afya la Dunia. Lakini pia kila siku duniani mimba zinazotolewa, zinazorekodiwa kila siku duniani kuna mimba 125,000 zinatolewa. Kwa wastani mimba milioni 50 kwa mwaka zinatolewa. Abortion. Hizo ni abortion zinazofahamika, zinazo nchi zingine ni iko legal, ni haki. Ukisikia tu hii mimba unaulizwa tu, unaenda, nimekaa Ulaya, unaenda unauliza, wanakuuliza tu hii mimba ulitarajia? Sikutarajia. Haya, lala hapo. Wanaitoa. Kwa hiyo unabeba mimba tu uliyoikusudia. Kama iliingia ukukusudia, unaweza kuitoa. Sasa zinazorekodiwa ni mimba 125,000 kila siku. Sasa unaweza ukasema kwa nini watu hawaishi kama vifo ndio hivi? Basi Mungu ni wa neema, wanakufa watu milioni 57 kwa mwaka, lakini wanazaliwa mara mbili ya watu wanaokufa. Ndio maana dunia bado inaendelea kuwa na watu. Kwa hivyo kila unapoishi siku moja, takwimu hizi sio za kututisha, lakini kila unapoishi jua kwamba unaishi kwa makusudi ya nani? Ya Mungu. Kama kila saa wanakufa watu 6,000, wewe umetenda nini? Uishi masaa 24. Chukua 24 zidisha mara 6,000 uone ni watu wangapi wanakufa kwa siku moja. Lakini Mungu anatupatia fursa. Ndio maana nimesema ana malengo na sisi, na mchana tuje tuangalie nini Mungu anataka tujifunze kutoka kwake, lakini pia tuje na malengo yetu mchana. Nilianza kufundisha hili somo la habari ya nidhamu binafsi, self discipline. Moja ya kigezo kikubwa sana watoto wa Mungu hawapigi hatua ni kukosa nidhamu. Tumezoea tu shuleni, na hata shuleni walimu wa nidhamu hawapendwi sana. Si ni kweli? Sema huyu mwalimu mnoko, nidhamu. Lakini kama kuna kitu ambacho kinaweza kutusaidia kupiga hatua 2026 ni kuwa na nidhamu binafsi. Na nikasema kuna maeneo saba ambayo nitatamani tuangalie maeneo saba yanayohusiana na nidhamu binafsi, ambayo hayo naamini kama tukiyaelewa na tukaweka kwenye matendo, maisha yetu yatabadilika. Mimi sio muumini wa kuomba alafu naondoka. Naamini katika kuomba na kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Nikaeleza maana ya nidhamu. Wale ambao hawakuwepo, sasa haya mafungu sababu ya muda wetu hatutaweza, labda tuangalie hili fungu moja tu, kusudio la Mungu katika maisha yetu. Anasema, mpenzi, naomba ufanye nini? Ufanikiwe katika mambo yako mangapi? Yote. Hii ndiyo kusudi la Mungu kwa watoto wake. Anatamani watoto wake wafanikiwe, sio kiuchumi alafu kiafya wameyumba, sio kiafya lakini katika ikiwa wameyumba. Kusudi la Mungu, ukimuuliza baba, kusudio lako nini? Anasema kusudi lake, na yajua mawazo nayowazia, Yeremia 29:11, anasema na ni mawazo mema. Anatamani tufanikiwe katika mambo yetu mangapi? Yote. Ila hatuwezi tukafanikiwa tusipoziba baadhi ya matundu. Kuna wakati fulani tunasema watu wa nje, hata hizi nchi zetu za Afrika tunasema tu misaada tupewi, sijui tunasahau kuziba matundu. Sasa hili ndio kusudi la Mungu, tuwe na afya, tufanikiwe mwaka 2026. Mungu anatamani tufanikiwe, lakini tutafanikiwaje? Tutafanikiwa kwa kuziba matundu. Sasa hiki kitini utapata hili somo katika kitini jioni baada ya kufunga Sabato. Lakini nilitamani tuangalie baadhi ya mambo, mafungu machache tu, labda na roho ya unabii inasemaje kuhusiana na habari ya nidhamu, alafu tunaishia hapo, tunakwenda kula. Kwa neema ya Mungu tutakutana. Nini maana ya nidhamu? Nimesema mimi ni mwalimu. Nidhamu ni utaratibu, heshima au sheria, utii wa sheria au kanuni. Ni uwezo wa kujidhibiti. Hauwezi ukapiga hatua 2026 kama hautajidhibiti. Lazima tuangalie matundu yalikuwa yapi na tuyazibe. Uwezo wa kujisimamia ndio inaitwa self discipline. Kila mmoja wetu lazima awe na uwezo wa kujisimamia katika matumizi yake ya muda, uwezo wa kujisimamia katika matumizi yake ya fedha, uwezo wa kujisimamia katika mipango yake, uwezo wa kujisimamia katika kazi yake. Ndiyo inaitwa self discipline. Nidhamu binafsi ni nguzo kubwa ya wanaopiga hatua katika maisha.
Ulifanyika utafiti wa watu ambao wametokea kwenye familia za kawaida na huku kwetu hatufanyi research sana, lakini walipatikana wana tabia 300 za watu ambao wanatoka kwenye familia za kawaida, lakini wanakuwa na maisha bora sana. Wana tabia 300 ambazo zinawatofautisha na watu wengine. Mojawapo ni nidhamu binafsi, hawahitaji kusukumwa. Kuna aina mbili za nidhamu, kuna nidhamu ya kusukumwa na nidhamu binafsi, imposed discipline na self discipline. Sasa wanaopiga hatua kwenye maisha ni watu ambao wana nidhamu binafsi. Ana uwezo wa kujidhibiti, ana uwezo wa kudhibiti tamaa zake za chakula, ana uwezo wa kudhibiti tamaa zake za ngono, ana uwezo wa kudhibiti muda wake wa kulala, ana uwezo wa kudhibiti muda wake wa kutenda kazi, ana uwezo wa kudhibiti muda wake wa kila kitu. Kama ni mwanafunzi, ana uwezo wa kujidhibiti. Hiyo ndio inayoleta mafanikio.